Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita hapa kwa idhini ya mzee wetu, kiongozi wetu, mlezi wetu Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali, Sheikh mkuu na mufti wa Jamhuri ya Tanzania. Lengo kuu tunawaomba muwahabarishe jamii kuhusu tukio kubwa kabisa ambalo litakalofanyika katika Jumapili inayokuja, Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka wetu huu 2025. Insha Allah, katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kutakuwa na mashindano makubwa kabisa ya kuhifadhi Qur'ani hapa Tanzania. Mashindano haya ni ya kimataifa, yatahusisha nchi zisizopungua 25 kutoka katika mabara yote matano ya dunia. Mashindano haya yanafanywa kwa ufadhili mkubwa kabisa kutoka kwa ndugu zetu wa Saudi Arabia, serikali ya Mamlakatul Arabia Saudia chini ya wizara yake Wizaratu Shuuni Islamia, ndio ambao waliokuwa wamedhamini mashindano haya, na katika presi yetu hii tunaye kiongozi wa kutoka katika wizara hiyo. Tunawaomba muwahabarishe umma habari hizi kwamba tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa saa 12 asubuhi katika jambo hili kubwa na adhimu kabisa. Jambo hili lina vitu vingi ambavyo vitavyoambatana navyo. Kuna zawadi watakazopata washindi watakaoshiriki katika mashindano haya, lakini pia kuna zawadi watapata wale ambao watakaohudhuria katika mashindano haya, kwa wale watakaowahi mapema na kupata bahati ya kupata zawadi hizo. Labda kwa kuzitaja kiharaka haraka, tuna gari, tuna bajaji, tuna bodaboda na vile vile tuna simu kadhaa. Ndani ya zawadi hizo kuna tiketi. Tulisema tano, lakini leo nimerekebishwa na wahusika wenyewe wanasema kutakuwa na tiketi nne za VIP. Tiketi akiondoka mtu hapa anakwenda kuhiji akiwa ni mgeni wa Malik Suleiman ibn Abdul Aziz, mfalme wa serikali ya Saudi Arabia. Haya ndiyo ambayo tuliopenda tuwafahamishe, lakini vile vile kuna mgeni mkubwa ambaye atakayehudhuria katika hafla hii, mashindano haya. Haya sipendi niyaseme mimi, nitaomba sasa nimkaribishe huyu aliyetoka huko katika ofisi za Saudi Arabia aweze kutuambia ni mgeni gani anayekuja na ratiba yake itakuwa nini, ipi atakapokuwepo hapa mjini Dar es Salaam. Fadilatul Akhi Alkarim Mulhaquddin, alana microphone maaka.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد. أما بعد، فيسرني ويشرفني أن أكون معكم في هذا الملتقى الصحفي الخاص بالمسابقة مسابقة تنزانيا الدولية، بحضور سماحة الشيخ المفتي بكر الزبير بن علي حفظه الله، وكذلك رئيس المسابقة الشيخ علي كابور، الشيخ حسن، وثلة من الإعلاميين والمهتمين بهذه المسابقة. فجزاكم الله عنا خير الجزاء. أيها الإخوة المباركون، وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد في المملكة العربية السعودية وعلى رأسها معالي شيخنا وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد فضيلة الشيخ الدكتور عبد اللطيف بن عبد العزيز آل الشيخ حفظه الله تعالى، تولي مثل هذه المسابقات الاهتمام الكبير، وهذه المسابقات يعني تحظى بدعم كبير جدا من وزارة الشؤون الإسلامية ومن معاليه معالي الشيخ حفظه الله تعالى في جميع أنحاء العالم، ليس في تنزانيا فقط ولا في أفريقيا، بل في جميع أنحاء العالم بدعم سخي تقدمه المملكة العربية السعودية من خلال وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد. ولله الحمد هذه السنة قامت وزارة الشؤون الإسلامية بعقد مذكرة تفاهم مع المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في جمهورية تنزانيا المتحدة. ومن أولى مبشرات هذا العقد وهذه الاتفاقية هذه المسابقة ولله الحمد والمنة، والتي يعني حظيت بدعم سخي من معالي وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد الشيخ عبد اللطيف، الشيخ الدكتور عبد اللطيف بن عبد العزيز آل الشيخ حفظه الله تعالى. وهذه المسابقة يعني بالتعاون مع المجلس الأعلى الشؤون الإسلامية في جمهورية تنزانيا وجمعية تحفيظ القرآن ورئيس مسابقة تحفيظ القرآن الشيخ عثمان كابور حفظه الله جميعا. هذه المسابقة لها فقرات كثيرة، وكما ذكر الشيخ عثمان في كلامه أثناء كلامه قبل قليل، من هذه الفقرات سيكون إن شاء الله حضور من المسؤولين في وزارة الشؤون الإسلامية، وكذلك حضور إمام الحرم المدني الشيخ عبد الله البعيجان حفظه الله تعالى. ومن يعني المعلومات التي وردتني أن الشيخ عبد الله بن عبد الله البعيجان أول إمام حرم يحضر إلى تنزانيا. وهذه يعني أنا أعتبرها إن شاء الله من المبشرات والافتتاحيات الكبيرة التي ستكون أو ستليها بإذن الله زيارات كثيرة من أئمة الحرم والمشايخ والعلماء في المملكة العربية السعودية، لأن المملكة العربية السعودية بقيادة مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز ولي عهده صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز حفظهم الله تعالى، يعني يقومون بعناية تامة بالمسلمين بشتى بقاع الأرض، ويهتمون بأمور المسلمين ونصرة قضايا المسلمين ودعم العلم والعلماء ونشر الدعوة الإسلامية في كل بقاع العالم ودعم المسابقات والدورات العلمية ولله الحمد. وحظيت هذه المسابقة بدعم من قيادة المملكة العربية السعودية حفظهم الله وجزاهم الله عنا خير الجزاء. الشيخ عبد الله البعيجان إن شاء الله سيحضر يوم الخميس بإذن الله تعالى إلى دار السلام، وسيقوم بإلقاء خطبة الجمعة في هذا الجامع التابع لسماحة المفتي والمجلس الأعلى الشؤون الإسلامية، ثم سيكون هنا عقد لقاء مع سماحة المفتي إن شاء الله بعد صلاة الجمعة. وأما صلاة المغرب فسيصلي الشيخ بالناس إماما صلاة المغرب في جامع الشؤون الشيخ
TIC Islamic Center, مركز الإسلامي،
TIC المركز الإسلامي، في مسجد المركز الإسلامي. وإن شاء الله يوم السبت عصرا سيصلي العصر في مسجد مطورة الظهر، صلاة الظهر إن شاء الله، شو اسمه المسجد؟ مطورو. وكذلك إن شاء الله سيصلي صلاة المغرب إماما ثم إلقاء محاضرة في مسجد عمر بن الخطاب، كلها في دار السلام ولله الحمد. إن شاء الله سيحضر مسؤولين كبار من الشؤون الإسلامية للمسابقة، وسيزورون إن شاء الله المسؤولين بإذن الله سبحانه وتعالى. أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يجزي خادم الحرمين الشريفين وولي عهده خير الجزاء على دعمهم. وكذلك نتقدم بالشكر لمعالي وزير الشؤون الإسلامية دعوة وإرشاد الشيخ عبد اللطيف، فضيلة الشيخ الدكتور عبد اللطيف بن عبد العزيز آل الشيخ. وكذلك لا يفوتني أن أتقدم بالشكر الجزيل لحكومة جمهورية تنزانيا المتحدة على دعمهم لمثل هذه المسابقات وتيسير هذه المسابقات وإتاحة الفرصة لنا بدعم مثل هذه المسابقات الكبيرة والتي تعنى بكلام الله عز وجل وبكتابه. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وكما تعلمون أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. لذلك الاهتمام بكتاب الله سبحانه وتعالى تعلما وقراءة وحفظا وتدبرا وعملا به، هذه ينبغي لنا أن نهتم بها اهتماما عظيما. ولا شك من خلال هذه الكلمة اليسيرة أنا أحث المسلمين في تنزانيا أن يحضروا هذه المسابقة ومشاهدة هؤلاء الذين أتوا من كل بقاع الأرض ليساهموا ويتسابقوا ويتنافسوا على حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. أتقدم كذلك بالشكر الجزيل لسماحة المفتي وجميع زملائي في المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية على دعمهم ووقوفهم معنا في الملحقية وفي العمل والتعاون في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. وشكر الله لكم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu waandishi wa habari ambao mmeweza kufika leo hii, kwanza ni washukuru kwa kuitikia wito wetu wa kuweza kuchukua habari leo juu ya mashindano makubwa yatakayofanyika tarehe 23 mwezi huu wa pili, siku ya Jumapili insha Allah taala. Lakini ni shukuru serikali ya Saudi Arabia kupitia Wizara ya Mambo ya Dini chini ya Waziri Abdul Latif Ali Sheikh, na nishukuru balozi mwambata wake kama mlivyomsikia akizungumza, ambao wamesimamia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika. Kisha nimshukuru kijana wangu Sheikh Athmani Kaporo kwa umahiri wake wa kusimamia jambo hili, kuhakikisha kwamba linasimama na linawafanya Waislamu waweze kuhudhuria tarehe 23 pamoja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kisha niwashukuru vijana wangu ambao wameweza kusimama vizuri na Sheikh Kaporo pamoja na ubalozi wa Saudi Arabia kuminyana na kuingia katika ngija ngija za kuhakikisha kwamba hili jambo linakamilika. Na waomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie na awape taufiki.
Amin.
Na nawashukuru vile vile wakina mama hawa wa Kiislamu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamefanya kazi kubwa sana kushirikiana na baraza kuhakikisha kwamba jambo hili linasimama. Mwenyezi Mungu awajaze kheri inshallah taala. Wasia wangu kwa Waislamu wote Tanzania ni kwamba tuko katika mwezi wa Shaaban na mashindano haya ndio yatakuwa mashindano ya kwanza katika yale mashindano ambayo tunafanya katika mwezi wa Ramadhani. Lakini safari hii tumefanya mashindano haya yatangulia kama makaribisho ya mwezi wa Ramadhani, na anasimamiwa na Kaporo kila mwaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini safari hii tunafanya katika mwezi wa Shaaban ili tuweze kutoa nafasi mashindano mengine yaweze kufanyika katika mwezi wa Ramadhani, na kiwango chake ni kile kile cha watu kuhudhuria katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nasaha yangu kwa Waislamu ni kuhudhuria kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tuweze kuona kwa macho yetu na kushuhudia namna ambavyo vijana walivyo Mahodari kutoka mabara yote matano ya dunia ambao watahudhuria na kuja kusoma Qur'ani siku hiyo ya tarehe 23. Na ni vizuri kwa wewe uliosikia habari hii, mpe ambaye hakusikia. Na ni vizuri kwa wewe uliojua ufike tarehe 23 mapema, ukishaswali sala alfajiri tu usiwe na jambo wewe zaidi ya kwenda uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kupata nafasi yako mapema, ili uweze kubahatika kusikia vijana mahodari walivyohifadhi Qur'ani kwa umahiri na wanavyosoma kwa umahiri. Lakini kama halitoshi hilo, ni kule kupata bahati ya mgeni kutoka Saudi Arabia ambaye ni imamu wa msikiti ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Madinatul Munawwara, anakuja na ndio wanakanyaga ardhi hii kwa mara ya kwanza. Hatujawahi kupata imamu yoyote kutoka misikiti hiyo miwili ambaye amewahi kuja Tanzania. Na kama alivyosema Sheikh Athman Kaporo, hatusemi Tanzania tu, tunasema Afrika Mashariki. Hatujapata sisi bahati ya kumpata imamu kutoka haramu ya Makka au kutoka haramu ya Madina alafu akahudhuria kwenye mashindano kama haya. Lakini safari hii walillahi alhamd, kupitia ubalozi na juhudi zao walizofanya na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na Sheikh Athmani Kaporo, Mwenyezi Mungu amejalia taufiki ya kuweza kumpata mgeni kama huyo ambaye atakuja, atakanyaga ardhi ya Tanzania, tutakuwa naye, atahudhuria, atakuwa ndiye mgeni wetu atakayehudhuria, anaiwakilisha Saudi Arabia nzima. Hakuna jambo zuri kama hilo. Hawa ni maimamu ambao mara nyingi tunapokwenda katika kutekeleza amali ya hija, tunapofanya ziara kama kule Madina, basi huwa mara nyingi tunawahi msikitini haraka kwa sababu ya kuwasikia jinsi ya kuswalisha na ile lafidhi zao wanavyosoma sana uzuri Qur'an. Watu wanaminyana kwa ajili ya kuwakimbilia maimamu kama hao. Leo tumepata bahati kwamba watahudhuria na watatoa khutba, watazungumza. Hili ni jambo la kujifaharisha Waislamu wa Tanzania. Mtajifaharisha na jambo gani nyinyi? Kila jambo likiwa zuri hamuoni kama nzuri. Kila jambo kujifaharisha wala hamuoni, maskini ya Mungu. Mtu akiwa katika hali ya namna hiyo, huyo yuko mbali sana na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufinike na rehema zake tuweze kuhudhuria siku hiyo, na atupe afya kamili na atutawilishie jumhuri zetu tuweze kubahatika kuipata siku hiyo tarehe 23 tukahudhuria kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nawaombea wote Waislamu wa Tanzania, Mwenyezi Mungu awajalie taufiki na uwezo wa kuweza kuhudhuria. Walillahi alhamd, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Sheikh Abdallah Buaijani katika ziara yake hii atakayokuja. Shekhe atafika siku ya Alhamis, Alhamis iliyokuwa mbele yetu leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis shekhe anafika kutoka Almamlakatul Arabia Saudia, yeye na kundi lake. Atafika siku ya Alhamisi na siku ya Aljumaa ataswalisha swala ya Aljumaa katika masjidi hii hapa, masjidi ya Mfalme wa Sita hii hapa, ataswalisha hapa katika masjidi aliyokuwa inayoongozwa na Samahatu Mufti. Kwa hiyo tunawatangazia na tunawaomba Waislamu wale wanaotaka kupata kumbukumbu za Madinatul Munawwara waje kuswali hapa, watasikia khutba inayotolewa Madinatul Munawwara na wataswalishwa na imamu ambaye anayetoka Madinatul Munawwara. Katika siku hiyo hiyo ya Aljumaa, shekhe ataswali swala ya magharibi na kuswalisha katika msikiti wa Kichangani pale Magomeni. Ametaka msikiti mkubwa unaokusanya watu wengi. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wa mashariki na magharibi tuje kumuenzi na kumsapoti shekhe huyu pale msikiti wa Kichangani siku ya Aljumaa magharibi. Lakini siku ya Jumamosi baada dhuhuri ataswali msikiti wa Mtoro na kuwasalimia Waislamu. Siku hiyo hiyo ya Jumamosi baada al-maghribi ataswali masjidi ya Umar ibn al-Khattabi ile iliyokuwa pale Jangwani. Hii ndiyo ratiba ya shekhe. Ni muhimu sana sana kabisa kutolewa na Waislamu waifahamu katika mweko wake. Yani nataka nipate faida moja katika hili.
Mashindano haya tunayoyafanya sisi kama alivyotangulia shekhe, tunayamaliza Shaaban, lakini baada ya Ramadhani tunaingia, tuna mashindano mengi tunayoingia. Sisi waandaaji wa mashindano makubwa tuko watatu. Mimi nimetangulia hapa, lakini baada ya hapo wanafuata Bi Aisha Sururu. Mashindano ya mama yetu Bi Aisha Sururu yatakuwa tarehe 9, tarehe 9 mwezi wa 3. Baada ya tarehe 9 kuna mashindano ya ndugu yangu Kishki tarehe 16 pale pale Benjamin Mkapa. Kwa uadilifu na kwa wema kabisa tunatakiwa mashindano yote tuyahudhurie, bila kusahau kuwatangazia mashindano mengine ya vijana wetu waliokuwa na level ya mkoa wa Dar es Salaam yaliyokuwa chini ya ulezi wa ndugu yangu Sheikh Jafu, yatafanyika pale uwanja pale katika ukumbi wa Nyerere pale tarehe ngapi? Tarehe 8. Tarehe 8 mwezi huo wa tatu kutakuwa na mashindano hayo. Kwa hiyo sisi tunaomba tarehe 23 tumuunge mkono Samahatu Mufti na tuwaunge mkono ndugu zetu hao wanaotoka Saudi Arabia tarehe 23 mwezi huu tuliokuwa nao Jumapili ijayo. Baada ya hapo tarehe 9 tutakuwa Diamond Jubilee kwa mama yetu kipenzi Bi Aisha Sururu. Tukimaliza hapo tarehe 16 tutakuwa tena Benjamin Mkapa kwa ndugu zetu wa Al-Hikma katika mashindano yetu, mashindano yao tushirikiane wote, kwa sababu huu ndio wakati wa kuvuna mavuno yaliyokuwa makubwa zaidi. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.